Wale ambao walimuona Mungu, walitembea na Mungu, walikula na Mungu, walikuwa wanamwambia, walimfanya Mungu kama TV na wao remote. Mungu yuko pale kama TV. Akapenda kubonyeza namba 600, anabonyeza tu 600, chui, TV inabadilisha. Wakamfanya Mungu hivyo. Watu kama wakina Elia walimfanya Mungu kama wao ndio wanamuongoza Mungu. Bwana wafumbe Elisha, fumba macho, na Mungu anafumba macho. Fumbua macho, Mungu anafumbua macho. Hawa watu lakini kuna mambo walikosea. Bwana tusaidie sana. Kuna mambo ambayo hawakutimiza kwenye wito wao, lakini ni mashujaa wa imani. Elia aliposikia nani Yezebeli anasema atamuua, alifanya nini? Kwenye mashujaa wa imani hajaandikwa. Sasa mimi nikakimbia, oh, mchungaji ana imani, kwa nini amekimbia? Inabidi nikimbie. Kukimbia pia ni imani. Ho. Yesu mwenyewe anasema mkateswa Kapernaumu, kimbieni wapi? Galilea. Huko Galilea kimbieni Nazareti. Si Yesu ndio amesema? Sasa mimi nakimbia, nakosea nini? Yeye hana imani, amekimbia. We! Elia alikimbia. Lakini kwenye Waebrania 11 hapa mashujaa wa imani Elia yupo. Yesu mwenyewe mara ngapi alikuwa anakimbia? Alisikia Yohana anakamatwa akafanya nini? Akakimbia. Asikamatwe na yeye kabla ya wakati wake. Sasa wewe unatafuta kusema kukimbia sio imani. Achana na soma Biblia, elewa Biblia wewe. Bwana tusaidie sana. Mungu anaweza kukupa mtumishi ambao anaomba kama generator. Kwa lugha yandarabarabara. Iko anatokota usiku kama generator. Lakini mwingine anaomba hujui kama iko anaomba. Kimya. Oh, sasa mchungaji wewe anaomba kama generator. Sina wewe uombe kama generator. Kwa nini wewe usiombe? Unapenda mimi nyo niombe kama yeye? Sisi tulikuwa kanisani mahali ambapo tulilelewa, kila mmoja alikuwa anaomba na position yake. Tulikuwa na wadada ambao anapiga magoti katika maombi. Mnaanza kuomba saa 1 usiku mpaka saa 11 alfajiri, iko kwenye magoti. Tena hii bunzu hii anaweka chini, iko anatokota pale kwa lugha yandoroboroborobo. Mwanamke huyu, wewe usimame ukae, haleluya, amen. Lakini wote tunafika saa 11 alfajiri. Bwana tusaidie sana. Lakini aliyemuoa huyo dada hakupata raha kwenye ndoa. Ila aliyemuoa yule ambaye haleluya amen anakaa akafurahia ndoa. Si unaona Mungu jinsi alivyo, eh? Hawezi akakuwezesha na vyote. Bwana tusaidie sana. Kaka mmoja kana mwangalia akasema, huyu kabisa ndio mwanamke wa huduma huyu. Anagombana na ndugu wengine wote, anawapiga piga vikumbo mpaka akafanikiwa. Hana mereme haya kwenye ndoa. We! Mpaka uko unauliza jamani ni yeye? Mpaka niko najiuliza ni yeye. Wanasema njoo yeye. Si yeye huyo, njoo dada huyo, yeye huyo. Sasa alikuwa anatafuta ameshapata, amefika. Lakini wale ambao walikuwa anakaa kwenye kiti, baba katika jina la Yesu, anasimama mara anaenda kwenye ukuta, haombi, anakaa tu kimya, iko anaona maono. Ukamuuliza pale, akubali kulala, anasema sijalala, na alikuwa anaona maono. Njoo kanisa. Sasa wote tupige magoti ili iweje? Wote tusimame ili iweje? Bwana tusaidie sana. Tuko pamoja? Kwa hiyo tumeitwa tofauti tofauti, lakini Mungu mmoja, Bwana mmoja, Roho mmoja, imani moja na tumaini moja. Lakini kila mmoja atafikia tumaini jinsi ambavyo Mungu alifanya nini, alivyomuitia.